Vitu vinashangaza kwelikweli. Yaani unakuta mtu bana, umeoa mke wako, wanaanza kumchambua. Oh, mwanamke mfupi, oh, mwanamke mrefu, oh, mwanamke tako hana, oh, mwanamke yule hawaendani. Oh, why? Hawaendani kivipi? Nani alikwambia hawaendani? We unajua wewe? Ukija kuijua siri hii wewe utakuja kuona umechelewa sana. We unaoa sura, sisi hatuowi sura. Yaani sisi unaoa mwanamke kwanza, kuna kitu kinaitwa nyota, mwanamke msafi. Yaani unakuta njaa huna, yaani unakuta nyumba ina baraka za kutosha zinamiminika. Wewe unajisifia una mwanamke mweupe na mwanamke mzuri, akiondoka tu akienda kwao, akiaga kwao pressure, akienda sokoni akichelewa pressure. Wewe vipi bana wewe? Maisha yapo. Wanawake wazuri ni ndani ya roho na tabia na maadili. Sura kitu gani bwana? KLM Mabati. Unajua bibi huwa anazungumza ukweli sana yani, eh? Yaani wanawake tena msioyajua, angalia matajiri wakubwa wengi unakuta yani wanawake yani namna gani vipi, yani walivyo. Sometimes hata kuongozana inaweza kuwa shida. Siri anayo yeye yule mwanamke ana nini? Na tena swala la wanawake sio swala la kufananisha, yani wanawake achaneni kabisa, vile viumbe vya Mungu vimeumbwa. Sasa wewe endelea kuchagua hips na sura sijui na nini kwenda kutembea nazo beach. Endelea hivyo hivyo. Kazi yangu mabati lakini. Si unaona nyuma kuna mabati huku. Hii ndo kazi yangu.